Naomba uketi kidogo katika uwepo wa Bwana. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Vifaa vya kiroho vina umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu. Amen. Na niseme ujumbe ambao nitaanza nao leo kwa ufupi sana, umuhimu wa kutumia vifaa vya kiroho. Amen. Umuhimu wa kutumia vifaa vya kiroho. Muda usingenitosha kukuletea maandiko na mifano mbalimbali ya nyakati za Biblia, namna ambavyo vifaa vya kiroho vilisaidia sana kuwafungua watu, vilisaidia sana kuleta ushindi katika maisha ya waaminio. Tunafahamu kama wanafunzi wa Biblia, wakati Musa anatoka utumwani na wana wa Israeli Misri, kilichowafanya kuvuka bahari ya Shamu ni kifaa cha kiroho kilichokuwa mkononi mwa Musa, fimbo. Fimbo. Ile fimbo ya Musa ndiyo iliyogawa bahari ya Shamu. Bwana anamwambia Musa, unanililia nini? Kwa nini unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli wasonge mbele, lakini nyosha hiyo fimbo yako juu ya bahari na hayo maji yatagawanyika. Nayo maji yatagawanyika, kisha wana wa Israeli watapita. Musa akusema, hii fimbo nimekuwa nayo miaka mingi mkononi, hii fimbo ni ya kwangu, itafanya nini? Alimtii Mungu, alimwamini Mungu, alijua Mungu anaweza kutumia chochote kile kujidhihirisha katika utukufu wake. Anaweza kutumia kifaa chochote kile kujidhihirisha katika utukufu wake. Aliponyoosha fimbo kwenye maji, maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakapita katikati ya maji. Sema amen. Sema amen. Lakini fimbo ile ile walifika mahali panaitwa Mara. Na maandiko yanasema mahali pale palipoitwa Mara, maji yake yalikuwa ni machungu, hayanyweki. Watu wakamlilia Musa nabii wa Bwana, tupate wapi maji matamu ya kunywa? Maji ya mahali hapa hayanyweki, ni machungu. Musa akamlilia Bwana. Bwana akamwambia, chukua hiyo fimbo, chovya katika hayo maji machungu, nayo yatakuwa matamu. Akachukua ile fimbo akaichovya katika yale maji, yakabadilika, maji yakawa matamu. Maji yalipokuwa matamu, watu wakanywa maji. Maana yake nini? Ule muujiza wa kwanza wa fimbo kugawa bahari, Mungu hakusema imefika mwisho, kwa hiyo fimbo haiwezi kutumika tena. Hapana, bado alikuwa na mpango wa fimbo ile ikatumike tena na tena, ikatumike mahali pengine tena na tena. Ile fimbo walifika mahali tena, maji hakuna. Sio yapo lakini machungu, maji hakuna ya kunywa. Mungu akamwambia Musa, piga mwamba kwa fimbo yako, maji yanatoka. Akapiga tena mwamba, mwamba ukatoa maji kwa fimbo ya prophet. Sema amen. Haikutumika mara moja. Nataka niseme nini? Kifaa cha kiroho kadiri unapokielewa na umuhimu wake katika maisha yako, ukakitumia sawasawa kama apendavyo Mungu, lazima kikuletee matokeo mazuri, lazima kikuletee baraka. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sasa umuhimu wa kutumia kifaa cha kiroho namba moja, kifaa cha kiroho kinakusaidia wakati umechoka katika maombi. Umechoka, wewe ni mwanadamu. Amen. Kama ulikuwa na spidi ya kuomba masaa matatu au wakati mwingine masaa mawili, ghafla nguvu zimekuishia, Umefanya shughuli nyingi za Kaisari kwenye biashara zako, shughuli za kuajiliwa. Kitu gani ambacho kitakutia nguvu saa ile? Kifaa cha kiroho. Kwa kifaa cha kiroho unatumia, unashangaa nguvu inakutokea ghafla. Kuna watu huwa inafika mahali mnapoenda kupumzika, hata muda wa kupiga goti kwenye kitanda hamna. Unaingia kitandani, unashusha neti, hata kusema Baba nisaidie huwezi. Kifaa cha kiroho kitakusaidia. Mungu alipomwambia Musa nyoosha fimbo kwenye maji, sio kwamba Musa alikuwa hawezi kuomba. Angeweza kuomba akaweka mikono juu ya maji akasema, Jehova Mungu mtakatifu, Jehova Jire, Jehova Nisi, uko wapi? Tuonekanie leo hapa. Ninaamuru hii bahari igawanyike, naamuru hii bahari itengeneze njia katikati. Lakini anamwambia nyoosha fimbo. Nyoosha, manake maneno kata, nyoosha fimbo. Maji yakagawanyika. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Lakini tunafahamu hata wakati wa nabii wa Bwana Elisha. Sasa huu ni umuhimu wa pili. Umuhimu wa pili, kifaa cha kiroho kitakusaidia wakati ambapo mafunuo yamepotea kwako. Mafunuo. Ufunuo huleta ufumbuzi katika maisha yako. Kuna wakati akili zako zinaweza kufungwa, zinakosa ufunuo, zinakosa ufumbuzi jinsi ya kufanya jambo. Akili zikifumbwa, chochote unachofanya unabahatisha. Kwenye biashara unabahatisha, kazini kwako unabahatisha, hata ukiwa na changamoto ya afya haujui njia ya kutokea ni ipi. Nguvu ya maombi imeisha. Kifaa cha kiroho unapojipulizia kukitumia kinafungua fahamu zako. Akili zinaweza kufungwa. Kwa mfano, wakati wa Yesu, ukisoma kitabu kile cha Luka, thank you Jesus. Luka sura ya 24 mstari wa 45 pekee nitasoma. Anasema, ndipo akawafunulia akili zao, ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Hebu sema, ndipo akawafunulia akili zao. Sema, ndipo akawafunulia akili zao. Mwanangu, kuna wakati akili yako inaweza kufunikwa. Kinachofunuliwa ni kile ambacho kimefunikwa. Kinachofunuliwa ni kile ambacho kimefichwa. Akili zako zikifunikwa, unaweza kufa kwa sababu haujui ufanye nini uweze kutoboa. Akili zikifunikwa, zikifichwa, unaweza kufilisika kwa sababu haujui njia gani uitumie uweze kupita, kupenya kwenda kwenye hatima maisha yako. Tuna Wakristo wengi ambao akili zao zimefichwa. Tuna Wakristo wengi, waamini wengi, akili zao zimefungwa, zimefichwa, hazijafunguka. Kwa hiyo maisha yao wanaishi kwa kubahatisha bahatisha. Wamekalilishwa maombi, wamekalilishwa sala. Maisha ya kukalilishwa maombi na sala hayanaga mpenyo. Unahitaji mafunuo, unahitaji ufunuo. Akili zako zifunuliwe. Akili zikifunuliwa, ushindi wako upo, baraka zako zipo. Sema amina kwa sauti yako. Sema amina kwa sauti yako. Lakini unapokuwa na prophet, unapokuwa na nabii akaja mbele yako na ukaeleza changamoto zako, maana yake nabii anaweza kukuletea ufunuo kwa faida ya maisha ya kwako. Wakati Wa Elisha nabii. Watu wakamwendea nabii Elisha. Maisha waliokuwa wanaishi yalikuwa ni mabaya. Walikuwa katika nchi waliokuwa wanalima lakini haizai, haizalishi. Wakipanda mbegu zikiota zinanyauka. Wanawake wakinywa yale maji walikuwa wanaharibu mimba kama walikuwa na mimba. Nchi ilikuwa ni mbaya. Kitabu cha Wafalme tuangalie pale walipomwendea ikawaje. Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19 hadi mstari wa 22 anasema hivi. Wafalme wa Pili sura ya pili 19 hadi 22. Watu wa mjini wakamwambia Elisha. Elisha alikuwa nabii. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai. Hebu sema maji yake hayafai. Sema tena, rudia tena. Aha. Lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza. Na nchi, yani ardhi, nchi kwa maana ya ardhi, huzaa mapooza. Elisha akasema, nileteeni chombo kipya. Mafunuo haya sasa, ufunuo huu. Nileteeni chombo kipya. Aha. Mkatie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. 22. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilolinena. Hawa watu walienda kwa nabii Elisha, ambaye nabii Elisha alikuwa ni mtoto wa kiroho wa nabii mkuu Eliya. Alijua namna ambavyo baba yake wa kiroho anafanya mambo, Mungu anapomfunulia, Mungu anapomtuma kufanya jambo. Kwa hiyo alijua jinsi ambavyo Mungu anazungumza, jinsi Mungu anaponya watu, ana njia ambazo si za kawaida. Wakamwendea, wakamwambia, mtumishi wa Mungu, huu mji unauona ulivyo ni mzuri sana, unafaa kuishi, unafaa kwa kilimo, unafaa kwa biashara, lakini tatizo ni hili, maji yake hayafai, maji yake yanazaa mapooza pooza. Biblia ya Kiingereza inatumia ile kuzaa mapooza kama miscarriage. Yaani nchi na miscarriage. Nchi ukipanda mbegu ikiota, mbegu inakufa. Wanawake wakinywa yale maji, wakishika mimba zinaharibika. Watu wakawa wanalia, kuondoka hawataki kwa sababu nchi ni nzuri, lakini nchi ile haina raha, haina ustawi. Kwa kuwa nabii na vifaa vya kiroho ni marafiki na Mungu hutumia vifaa vya kiroho, akawaambia, nileteeni chombo kipya. Chombo kipya, sio cha zamani. Nileteeni chombo kipya na kisha wekeni chumvi ndani yake. Uwe hai, uwe hai, uwe hai. Wekeni chumvi ndani yake. Yesu anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Chumvi ikiharibika itiwe nini hata ikolee? Anasema muwe na chumvi ndani yenu. Nakumbuka kipindi cha kisima tulikuwa tunaweka chumvi kwenye kisima miaka kadhaa nyuma. Mnakumbuka? Na baraka zilikuwa za kutosha, sema amen. Sasa hapo kuita chumvi alikuwa na maana. Akachukua kile chombo kipya na ile chumvi, alafu akaenda kwenye chemchem. Chemchem iko wapi?
Akaitafuta chemchemi, akasema hapa ndio kwenye chanzo cha matatizo, hapa ndipo kwenye shida, hapa ndipo penye chimbuko ya roho chafu ya kuzaliwa kwa mapooza poza, ya watu kufa kufa, ardhi kutokuleta ustawi. Akasema kuanzia leo nimeyaponya maji haya. Alafu akamwaga ile chumvi iliyokuwa ndani ya chombo kipya katika yale maji. Maandiko yanasema tangu siku ile maji yakaponywa. Maana yake watu sasa wakashika mimba wakawa wanazaa, wakishika mimba wanazaa, wakilima wanavuna, watoto wanakuwa, watu wanafanikiwa. Lakini nini kilisababisha mafanikio haya? Ufunuo. Ufunuo huleta ufumbuzi. Sema ufunuo huleta ufumbuzi. Sema tena, rudia tena kwa sauti yako. Sema ufunuo huleta ufumbuzi. Una tatizo liko mbele yako, kama akili zako zimefunikwa, zimefichwa, unahitaji akili zako zifunuliwe, zifunguliwe. Yesu akasema, akawafunulia akili zao wakapata kuelewa na maandiko. Sasa kuelewa maandiko ni kitu kingine. Sio kila anayefundisha anaweza kuelewa sawa sawa andiko, na sio kila andiko linafaa kulitumia mahali fulani. Hapana. Sema amina. Uwe hai. Ni somo lingine, nitakufundisha siku nyingine, lakini nataka nikwambie tu ya kwamba Mungu anapoleta vifaa vya kiroho lazima tufahamu vifaa hivi vina umuhimu mkubwa. Sasa Yesu Kristo alipokufa msalabani, moja ya kifaa cha kiroho alichotoa ni maji. Ni maji ndio yaliyotoka pekee kwenye ubavu wake. Narudia tena, nakupa ufunuo. Nakupa nini? Ni maji pekee ndio yalitoka kwenye ubavu. Lakini damu zilitoka sehemu nyingi. Damu ilitoka ubavuni, damu ilitoka kichwani kwa sababu aliwekwa taji ya miiba kichwani. Damu ilitoka kichwani, damu ya kichwani. Damu ilitoka miguuni kwa sababu miguuni alipigiliwa misumari ikatoka damu. Damu ilitoka katika mikono, kwenye viganja. Sema amen. Kwa sababu alipigiliwa misumari kwenye viganja. Damu alitoka kwenye mgongo kwa sababu alipigwa mijeredi. Sema amina. Nikikufundisha aina za damu za Yesu kwenye mwili wake zinavyofanya kazi kwenye maisha yako ni kitu kingine kabisa different. Na iko siku nitakwambia. Uwe hai. Uwe hai. Lakini nazungumzia maji. Maji hayakutoka kwenye miguu, maji hayakutoka kwenye mikono, maji hayakutoka kichwani, yalitoka ubavuni. Na kama yalitoka ubavuni, maana yake tatizo lolote ambalo unalo linaloingilia kwenye tumbo lako lazima liishe siku ya leo. Tatizo lolote, liwe la uzazi liko hapa, liwe vidonda vya tumbo liko hapa, iwe kisukari kitaingia hapa, chochote kile lazima leo kife kwa jina la Yesu Kristo. Nisikie amen yako ya kishindo. Nisikie amen yako ya kishindo. Nataka leo nitakapokumwagia maji ya ubavuni mwa Yesu yakakomeshe kila vita iliyoko ndani ya mwili wako, yakakomeshe kila nuksi katika mwili wako, yakakomeshe kila mikosi kwenye mwili wako. Sema amen. Angalia Yohana sura ya 19. Yohana Mtakatifu sura ya 19 mstari wa 34. Yohana 19, Yohana Mtakatifu 19 34 mstari. Neno la Mungu linasema hapo, Biblia inasema hivi: lakini askari mmojawapo akamchoma ubavu kwa mkuki, Na mara ikatoka damu na maji. Uwe hai. Baba, tuanzie mstari wa 31 kwa wale ambao hawaga Biblia. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya msalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Amen. 33. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini 34 sasa, lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Na mara ikatoka damu na maji. Ni nani ambaye anaweza kupata uelewa? Niliwaambia miaka zaidi ya 5 nyuma, wakati Mungu amenipa ufunuo wa maji ubavuni mwa Yesu. Nikamwambia duniani hakuna prophet, hakuna mtumishi aliyefunuliwa juu ya maji ya ubavuni mwa Yesu. Ni Suguye. Ukiona wengine wanakuja, ujue ni copy. Ujue ni copy. Ndio maana mpaka wengine walitokea wakaanza kuchallenge hayo maji ya ubavuni mwa Yesu. Utasikia chukua maji ya ubavuni mwa Yesu, kwa sababu haijawahi kutokea. Hakuna ambaye alipata ufunuo wa hiyo. Sema amina. Sema amina. Sasa maji ya ubavuni mwa Yesu, nimekuambia kazi yake ni kubwa sana kwako. Na Bwana amenituma leo nianze kukumiminia haya maji. Nitakapokumiminia haya maji, nina uhakika asilimia zaidi ya 200 utaenda kushuhudia muujiza wa Bwana, miujiza ya Bwana, miujiza ya Bwana, miujiza ya Bwana. Sema amen. Kila ukombozi unaoutaka utakwenda kuupokea. Kuna watu kwenye familia zenu mmekuwa ni watu wa kutembea katika mikosi na nuksi. Hiyo mikosi na nuksi kwa maji ya ubavuni mwa Yesu ikaondolewe. Kuna watu kwenye familia zenu mmekuwa ni watu wa kuchukiana, kuchukiana, amkai kwa amani. Hali ni mbaya, ni kama roho chafu limetupiwa kwenye familia yenu. Kwa maji ya ubavuni mwa Yesu hiyo roho chafu ikaondolewe. Kuna watu kwenye familia zenu mmekuwa ni watu wa kuonewa na wachawi. Nimekuambia haya maji ni kwa ajili ya ukombozi. Amen. Na kufunguliwa. Ukombozi na kufunguliwa. Damu ya Yesu kazi yake kubwa, zingine zipo, kazi yake kubwa ni kututakasa dhambi, kutusafisha dhambi zetu. Njooni tusemezane, dhambi zenu zikiwa nyekundu kama damu, nitasafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji, zitakuwa nyeupe kama sufu. Ni damu ya Yesu ndio inatakasa dhambi. Sema amina. Lakini maji ya ubavuni mwa Yesu ni kwa ajili ya ukombozi na kufunguliwa maisha yako. Ninainena hii ndio ishika hapa inayoitwa maji ya ubavuni mwa Yesu. Maji haya yalitoka pamoja na damu. Wacha nikwambie, historia yako lazima ibadilike. Historia yako lazima iandikwe upya. Historia yako lazima itengenezwe tena. Haleluya, haleluya. Sikiliza, chochote ambacho kilitoka mwilini mwa Yesu katika ulimwengu wa roho kilikuwa na maana kubwa. Kilikuwa na maana. Na ningepata mate ya Yesu. Bahati mbaya tu. Uwe hai. Uwe hai. Lakini angalia Yesu alitoa nini mwilini mwake? Mate aliyotema chini, akafinyanga tope, akafanya kifaa cha kiroho, akampaka kipofu. Akamwambia nenda kanawe Siloamu, ndani ya maji, ndani ya mto. Maana yake Siloamu, maana yake aliyetumwa. Alipoenda kunawa, anarudi anaona.
Mpaka hapo there is connection, great connection between the spirit items and the word of God from the prophet. Kuna connection kubwa kati ya kifaa cha kiroho na neno litokalo katika kinywa cha nabii. Fikiria, anafinyanga tope, alafu anampaka kipofu, anamwambia nenda kwenye maji kanawe, nenda mto Siloamu kanawe. Manake ameshayaambia maji, kuna mtu anakuja mumponye. Na maji yako yanaelewa kwamba kuna mtu anakuja anatakiwa kuponywa. Alala, hujanielewa sawa sawa. Hujanielewa sawa sawa. Kwa lugha nyepesi nakwambia haya maji ambayo leo ya ubavuni mwa Yesu yanakuja sio maji wa ubavuni mwa Suguye. Wewe ingia rohoni, ingia rohoni tu, rohoni tu, alafu sema kama huwa ninaamini damu ya Yesu inanisamehe dhambi, inanitakasa dhambi. Kama huwa naamini kwamba hata kwenye makanisa mengine huwa wanachukua maji ya zabibu, wanayabariki, wanasema hii ni damu ya Bwana, tushiriki damu ya Bwana, ni meza ya Bwana. Wanachukua mikate wanaweka tule. Sasa ukichukua haya maji ya ubavuni mwa Yesu ukaamini kwa imani ile ile, Yesu atakuacha? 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 Leo asikuache Bwana. Leo asikuache Bwana. Leo asikuache Bwana. Na uondoke na ushuhuda wako mkuu leo. Na uondoke na ushuhuda wako mkuu leo. Siku ya leo nitafanya tendo la ajabu sana. Tendo la ajabu la kwanza, utakapopita hapa leo, utapita madhabahuni hapa. Utakapopita hapa madhabahuni leo, yani niachie muda, nitakuwa na kumwagia kwenye macho hayo maji. Nataka macho yako yakafunguke na akili yako ikafunguliwe, alafu ukiona opportunity haraka ubongo wako uelewe, useme Allah, kumbe Bwana ameniandalia hiki, kumbe Bwana amenipa hiki, kumbe Mungu amenifanya hivi. Aya ya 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 ya. Pokea, anza kupokea. Pokea, anza kupokea. Pokea, anza kupokea. Pokea, anza kupokea. Kraskabra kadoshebatas. Unamhitaji prophet akusaidie. Sio kila dawa ni ya kutumia kwenye maisha yako, lakini kuna dawa nyingine hata kama ni chungu lazima utumie. Amen. Sio kila dawa ni ya kutumia kwenye maisha yako, lakini kuna dawa nyingine hata kama ni chungu lazima. Kipindi miaka ya nyuma, ile miaka ya 90, 80, malaria ilikuwa inashika adabu kwenye chloroquine. Tena unakunywa vidonge 4. Hawa kizazi cha .com hao hawawezi kujua. Lakini tuliotoka kipindi kile kule tunafahamu vidonge 4 tena 4 4 2. We. Lakini wakati unakunywa zile chloroquine, mwili wote unafanya nini? Yaani vikipita hivi unapeleka unafanya hivi. Na vikiingia unafanya unasema mimi hii kesho sinywi tena, hii kesho sinywi tena, hunywi tena. Mke wangu alikuwa ananipa testimony yake moja, akaniambia wakati ameingia Dar es Salaam kutoka Kilimanjaro, ameweza darasa la 7, akapima na malaria, alafu akampa quinini hizo, chloroquine, yani 4 4 2. Mama wa watu, elimu ya kijijini ile ilikuwa imemkamata kweli kweli. Asubuhi kapiga 4, mchana kapiga 4, we kidogo tumkosa mama prophet. Alishindwa kufuata maelekezo ya daktari sasa, na alikuwa hajazoea. Sasa natoa tu mfano wa hizo, lakini zilikuwa dawa ziponyazo kwa ajili ya malaria, ndio dawa zilizokuwa na. Sasa hata kama dozi ni kali kiasi gani, itumie. Hata kama wengine wanakuambia mbaya hiyo, inawasha, inaziba masikio, haifai, tumia, ndio kuna uponyaji humo. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa hata leo ni kitu gani Ubavuni mwa Yesu maji ametoa wapi? Amepata wapi? Achana nao, ziba masikio, tumia muujiza wako upo. Baraka zako zipo. Na hii wiki hata kama nayatumia hapa leo, nitakuwa nayatoa haya maji. Yatakuwa yanatoka haya maji. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Au nikwambie ni zawadi ya prophet kwako. Hebu mtikise mwenzako kumwambie lazima tukashinde. Mtikise kwa nguvu Bwana. Hata kama umjui mwambie lazima tukashinde ndugu yangu. Ayayayayayayaya. Sikiliza, tukiwa nyumbani mwa Bwana, tukiwa nyumbani mwa Bwana tuko mahali pa ushindi. Tukiwa nyumbani mwa Bwana tuko mahali pa furaha. Tukiwa nyumbani mwa Bwana hatuko mahali pa maombolezo. Hapa WRM sio makaburini. Hatujakuja kulia. Kama ulikuwa unalia ni kule. Hapa ni mahali pa furaha, hapa ni mahali pa ushindi, hapa ni mahali pa baraka, hapa ni mahali pa uwisho, hapa ni mahali pa kufunguliwa, hapa ni mahali pa uponyaji. Changamka wewe. Mwambie mwenzako adui asikuzubaishe. Hautakufa, hautakuwa maskini na hautaonewa tena. Changamka. Kwa hiyo haya maji ya ubavuni mwa Yesu yalipotoka hapa yalikuwa na jambo la upekee. Kwa nini achome? Kwanza maandiko yanasema askari alipofika ili wamvunje miguu kama wale majambazi wawili waliokuwa kushoto na kulia, wakakuta Yesu tayari kashaitoa roho yake, ameshakufa. Wakasema haidhuru, tunachoma mkuki kwenye ubavu. Walipochoma mkuki, mtu ameshakufa, lakini kuonyesha kwamba damu yake ni tofauti na wale wengine, damu ikatoka, haikuwa imeganda. Uwe hai. Lakini kuonyesha kwamba bado kuna uhai wa kipekee ndani, maji yakatoka. Yaani anatoa maji ni kama anawapa message. Jambo la kwanza, nimewasamehe dhambi wanadamu, damu yangu hiyo. Nimewatakasa dhambi wanadamu, damu yangu hiyo. Na la pili anasema maji yangu ayo, na wafungua na kuwakomboa watu wangu. Ayayayayayayayaya. Sikiliza nikwambie, kusamehewa dhambi na kutakaswa ni jambo moja, na kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza ni jambo jingine. Unaweza kusamehewa dhambi sawa, lakini umechacha mfukoni. Niseme nisiseme? Unaweza kusamehewa dhambi ukaitwa majina yote, mtu wa Mungu, mtakatifu wa Mungu, mlokole, mpenda Yesu, mpenda Bwana, lakini mfukoni umechalala, unanuka umaskini, alafu umejaa madeni na vibomu vya karibu, lakini unampenda Mungu. Ni sawa na Yesu akisema leo na kuchukua na kuvuna, yani anakutoa roho yako mbinguni unaenda, lakini choka mbaya, unaingia mbinguni kama Lazaro maskini. Tatizo liko wapi? Ulishindwa kuitambua damu ya Yesu inafanya nini kwenye maisha yako. Ni kukusamehe dhambi. Amen. Kukukomboa kabisa. Lakini maji ya ubavuni mwa Yesu kukufungua. Na haya yapo kumshuhudia Kristo. Duniani hapa umepewa vitu vitatu mwanangu. Vingapi? Vitatu: Roho Mtakatifu, damu na maji. Aya. Hey. Roho Mtakatifu, damu, maji. Hivyo ndio vitatu ambavyo vinashuhudia damu ya Yesu, maji ya Yesu, amen, na Roho wa Kristo.
Angalia kitabu cha waraka wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka wa sura ya 5, waraka wa kwanza sura ya 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Tuanzie mstari wa 6. Tutakwenda mpaka mstari wa 9. Amen. Sikiliza hii. Hapa anaeleza duniani vinashuhudia nini na mbinguni vinashuhudia. Usimiksi, utakosa baraka kwa sababu ya kukosa mafunuo katika neno. Kuna watu wanakufundisha kwenda mbinguni, sikatai. Mbinguni nenda, lakini unaendaje? Utaenda mbinguni kwenye kiboksi wewe? Alafu si ukienda kuona wenzako wanaoingia mbinguni wapo kwenye jeneza ambao ni la gold, unasema anasa hii, upotevu wa hela. Unaendaje? Una nini? Twende pale. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 anasema, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo. Si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Acha kraskabra lahadosh. Unashika damu peke yake, unaacha maji. Tuendelee mstari wa 7. Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu. Wameisha mbinguni, Baba, Neno, Roho Mtakatifu. Alafu anasema kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Mstari wa 9. Kisha wako watatu washuhudiao duniani. Sasa duniani niko mimi na wewe, mimi na wewe. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu. Alafu sikiliza, sikiliza, sikiliza. Roho na maji na damu. Alafu anasema na watatu hawa hupatana kwa habari. Na watatu hawa hupatana kwa habari. Maji yakikufungua yanakufungua, na Roho anasema yes. Damu ikitakasa inatakasa, Roho anasema yes. Uwe hai, uwe hai. Turudie ule mstari wa 9, nimesisimka sana. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Tukiupokea ushuhuda wa wanadamu, ushuhuda wa Mungu ni mkuu zaidi. Kwa maana ushuhuda wa Mungu ndio huu, kwamba amemshuhudia mwanawe. Mwanawe amemshuhudia, ametoa nini? Ametoa damu na maji. Uwe hai. Sikiliza, sikiliza kwa makini. Hakuna namna yoyote. Na sikiliza, aliyepewa ufunuo wa maji ubavuni mwa Yesu ndiye anayeweza kufafanua jambo. Aliyepewa bango of love au bango la upako au omba nami ndio anaweza kufunulia jambo. Aliyepewa kupita kwenye bonde la era, bonde la kukata maneno, ndio anaweza kufunulia jambo, kwa sababu Mungu amemfunulia kila kwingine ni copy. Halo, uwe hai, uwe hai, uwe hai. Kwa hiyo umefika hapa, umefika mahali pa original, mahali pa original, na utapata kitu original. Na leo utaenda kushuhudia nini unapata.
Kama nimekwambia Bwana amenituma, Mungu ameniambia nikusaidie. Amen. Amesema nami, ameniambia kawasaidie watu wangu. Uwe hai. Sasa ninapoenda kukumwagia haya maji ya ubavuni mwa Yesu kwenye macho yako, ubongo wako utaweza kutafsiri mambo mengi sana. Utakachokuwa unakiona wewe namna hii mbele yako, sivyo watakavyokuwa wanaona wengine. Kuna biashara ambazo utakwenda kuzifanya, wengine wanafunga, wewe hautafunga. Kuna watu ambao Mungu atakuonyesha kushirikiana nao kibiashara, na wengine atakwambia hawa hapana. Kuna namna ambavyo akili yako itakwenda kuwa sharp kukubali mambo na kukataa mambo. Au utasema mbona I'm dilemma, I don't know nifanye nini, niache nini, I'm dilemma, sijui, yani niko katikati. Hapana, yani utaona utasema yes, hiki hapa. Hii hapana, hii hapa. Sema amina, sema amina. Viko vitu vitaenda kuachiliwa katika ufahamu wako, si vya kawaida. Alafu utaanza kuwatazama watu kwa mtazamo wa kawaida. Alafu hautakuwa na majuto majuto kwenye maisha yako. Hautakuwa na majuto majuto kwenye maisha yako. Uwe hai. Natamani sana hata unapoenda kupimwa malaria hospitalini ujue na hospitali ya kuingia. Utaingia kwenye hospitali ambayo the moment wanatoa damu wenzako wanachukua kisusio. Unajua ni wametoa damu ya malaria au wamechukua damu ya kupima typhoid na kitu, kumbe wanachukua damu wengine wanaweka pembeni, wanakwenda kunywesha mashetani. Wengine wanachukua damu, unajua kwamba ni damu inakwenda kupimwa, kumbe inakwenda kuchukua nyota yako. Kwa unafikiri kila hospitali watendaji wake wako sawa sawa? No. Kuna wengine mawakala wa ibilisi wako pale, wamesoma sawa, wanaofahamu sawa, lakini wanatumiwa na adui kuchukua zile damu kwa ajili ya kazi zao. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu chini ya jua ana nyota yake ya mafanikio. Lakini hiyo nyota inaweza kuchukuliwa na wachawi na majini na mashetani kupitia damu yako. Vitu ambavyo wanatumia wachawi kuchukua nyota za watu: damu, mate, maji maji ya sehemu za siri. Be careful na vitu vyako vitatu. Kuwa mwangalifu na vitu vyako vingapi? Vitatu. Mate yako, huyu ambaye unakula naye, huyu ambaye unafanya naye mapenzi, anayapeleka wapi? Baada ya kumaliza, mnapokuwa mnasafisha na vitambaa hivyo, vitambaa vinaenda wapi? Hao wanaokujia katika ndoto wanachezea mwili wako mpaka kuja kustuka, unajikuta kabisa umemaliza haja zako zote, na mpaka unaona umechafuka, unafikiri wanatafuta nini? Sio mapenzi tu, no. Kitu kitoke ndani yako, na wanachukua wanakwenda kutumia. Hao wanaokujia usiku, wewe unaamka asubuhi unakuta panawasha hapa, panawasha hapa, panawasha kwenye kisogo, ukijiangalia unaona kuna chale. Kwani niliumia jana? Ilikuwaje? Kama nimechanjwa hivi. Wameshachukua damu, wamepeleka wapi? Wamepeleka wapi? Hii nyumba nitahama, hii nyumba nitahama. Yaani usiku hatulali nini? Tunachanjwa chanjwa tu. Unafikiri wana kuchanja ili kufurahi? Wameiona nyota yako. Wameona mafanikio yako. Kwa hiyo wanachukua kilichoko ndani yako, wanakwenda kukitumia kuwafanikisha wengine. Sasa leo kwa maji ya mvua ya upako, nasema kila ambacho kimechukuliwa kinakwenda kurejeshwa, kinakwenda kurejeshwa, kinakwenda kurejeshwa, kinakwenda kurejeshwa, kinarejeshwa, kinarejeshwa.